ITV imefika kwenye eneo la machinjio hiyo na kukuta wafanyabiashara hao wakiwa hawajachinja, ambapo wakieleza sintofahamu hiyo wamesema
Wafanyabiashara tumekuwa tunapata hasara kubwa sana kutokana na kwamba baadhi ya vitu vya ndani kama vile maini pamoja na mapupu wanapokagua wanayatoa, wanasema kwamba yameharibika, lakini mwisho wa siku vile vitu vinaenda kuuzwa sokoni. Tumekuwa tumelalamika muda mrefu sana, hata mkuu wa idara tumemwambia, na tushakamata plastiki imejaa maini. Mimi mwenyewe nimekamata plastiki imejaa maini kutoka humo ndani, nimekamata mtu maeneo yale pale. Nimesema umeyapata wapi? Plastiki imejaa maini ya wafanyabiashara wa nyama humo ndani. Akasema kwamba nimepewa na dokta. Kwenda kule akasema bwana basi yaishe, yaishe haya mambo yasiwe makubwa.
Ng'ombe imechinjwa. Sawa. Mlinzi amekuja amefungua geti. Amesema ingizeni, umetafuta Muislamu, tumetafuta Muislamu kaichinja, basi ingizeni maana mimi nilikuwa mbali kidogo. Ile ng'ombe kama imeingizwa. Sasa baada ya kuingizwa, daktari wa zamu alipokuja akasema ng'ombe mimi sikagui.
Tunachelewesha nyama kufika kwa wakati kwenye oda kwa sababu ya madaktari. Daktari anakuja, anapoingia ndani anakwambia ili nikuwaishie kukukagulia inabidi unipe 5,000 ili nikukagulie. Sasa ukijiuliza, yeye ni daktari aliyeletwa na serikali, leo hii akague nyama kwa shilingi 5,000 umpe kama hongo, inakujaje?
Kutokana na hali hiyo, katibu wa wafanyabiashara wa nyama Manispaa ya Morogoro Bwana Bernard Masaka naye akawa na haya ya kusema.
Kwa hiyo katika mazingira hayo wafanyabiashara wakamkataa huyu mkaguzi. Baada ya kumkataa mkuu wa idara ya mifugo, yeye aliendelea kumlazimisha yule bwana aendelee kutukagulia nyama. Sasa mwisho wa siku tukawa tumewasiliana na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akasema huyo bwana hapaswi kufika kwa matukio yake, atakuja watu wengine.
Maana tumezoea nyama kila siku, mama lishe wenyewe wamepata shida, maana wamezoea asubuhi lazima wachukue nyama wapikie watu supu. Leo kwanza bado kwa hao waliofunga kwa ajili ya kufuturu, wengine lazima wapike futari na nyama.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Bwana Musa Kilakala amelazimika kufika katika machinjio hiyo na hapa anatoa msimamo wa serikali.
Nyama hizi wanaenda kula binadamu, lazima zithibitishwe na madaktari wetu. Sasa kwa sababu zilishalipwa ushuru na daktari wa kwanza amethibitisha, mimi nitamke rasmi hii biashara ya nyama ama ng'ombe huyu aliyechinjwa aingie kwenye utaratibu wa kuliwa kama ng'ombe wengine, lakini lisitokee tena jambo kama hili.
Ni katika disaster hii iliyojitokeza katika machinjio hii hapa ya Manispaa ya Morogoro na kusababisha hali kama unavyoiona. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.